Mwaga maji.
Tafadhali bwana. Sasa Jamvi la Habari limeandika chechefu ni aibu tupu.
Na bwana. Hawatatutoa damu hao chechefu.
Kichafu hii
Yaani bora nundu tutalitia barafu linywee.
kabisa.
Chechefu watatutoa damu.
Sasa chechefu ni aibu tupu. Aibu gani?
Ndio.
Mabilioni ya pesa yakwamishwa makusudi na wajanja wachache mahakamani. Utaratibu ni kila aliyeshindwa kulipa mkopo ukimbilia mahakamani kuweka zuio dhamana zake zisifidie mikopo. Wakopaji wachezesha kesi zinazochukua miaka na miaka kusikilizwa hadi kuisha. Zipo kesi zimekaa miaka 5, nyingine miaka 7 na nyingine hadi miaka 10.
Mama yangu na mama yangu.
Zipo nyingine kila inapoitwa inaahirishwa tena kwa muda mrefu. Michezo hiyo inasababisha uchumi wa wananchi na wafanya biashara wema kudumaa na mabenki kukwama kutoa mikopo. Jamvi la Habari linazidi kufichua hatua kwa hatua jinsi wahuni wanavyojitajirisha kupitia mikopo. Wapo wanaojificha kwenye vivuli vya michezo, wengine dini na wengine siasa. Jamvi la Habari linasema chechefu aibu tupu.
Hivi hamna namna yote ya kulitunuku hili gazeti.
Hii watapata tukifika mwisho mwisho hapo wanaweza kupata tuzo maalum kwa sababu wamelisimamia.
Utapata mwisho kwa sababu wanakwenda nalo, wamelisimamia
Kwa sababu
Na jambo lako lisimamie.
na jambo
Kama unaliamini jambo lako lisimamie.
siku zote. Kwa sababu gani? Ukisikiliza vizuri hiyo michezo kama inachezwa kwenye eneo fulani hivi la muhimili, na ule muhimili una mamlaka ambayo mimi katika siku zote zinavyotajwa nihitajia mkuu wake wa mamlaka kama atoke nalo hivi alishike limsaidie kumention hao ambao wanasimamia hii michezo iendelee kuchezwa huko kwenye huo muhimili, awape onyo.
ndio Sawa. Sasa iko nukuu ya Kihampa.
Ukigundua
Nani Kihampa?
Kihampa huyo amezungumza na Jamvi la Habari, anasema wengi wao ukiwaona huwezi kuwadhania kama wanafanya uhuni wa namna hiyo.
Nani yeye?
Wapo wanaojificha kwenye vivuli vya michezo, wengine wanajipachika karibu na viongozi wa serikali, na usiombee siku moja apige picha na kiongozi atakavyoisambaza hiyo picha kuonyesha kuwa yeye ni rafiki wa kiongozi husika, kumbe magirini tu. Wapo wengine wanajifanya waumini wazuri wa dini na kwenye nyumba za ibada hukaa mbele, na inapotokea michango huchanga kwa mamilioni na wanaombewa kabisa, kumbe maskini ya Mungu ni pesa haram zinazotokana na dhulma za akiba za watu. Ni mambo ya aibu. Anaese ameongeza Kihampa ambaye amehojiwa na gazeti hili la Jamvi la Habari.
Mimi bado Kihampa nimemsikia, lakini ukilisikiliza Jamvi kuna mahali linapataja sana kunapochezeshwa hii michezo, kuzuia,
Kihampa umemsikia eh?
Yaani hapo wanapokimbilia.
kukimbilia, lakini pale kuna taikuni wake pale, umenifahamu eh?
Ndio.
Hebu taikuni afuatilie hizi habari kwenye Jamvi la Habari, umenifahamu eh?
Mimi nakumbuka, umenikumbusha mbali Zembwela. Nakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni serikali ya Mzee Magufuli. Alikuwa katika zile sherehe za siku ya mahakama. Hiyo siku ya mahakama duniani ambapo mgeni rasmi wanakuwa rais.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa na orodha ya mambo yao mengi, alafu rais naye anatoa speech yake pale.
Ndio.
Yeye anaamini, sikilizeni. Humu nyinyi kuna kesi za nyinyi mnalia mnataka vitu vingi hapo.
Mna kesi za mamilioni nyinyi,
Mna kesi?
zina mamilioni na mabilioni. Hebu kazi hukumuni zile tushinde, niwapeni hicho mnachotaka. Yule baba Mungu amrehemu.
Ebu?
Nendeni mkazi hukumu hizo kesi, tushinde, tuyapate ya mamilioni hayo. Niwape hizo nyongeza zenu hizo na maboresho boresho. Mungu amrehemu yule baba.
Zembwela bwana. Umemalizia?
Awo.
Umemalizia? Umemalizia vizuri tu.
Anasema mna?
Kwani mpira spasi? Kuimba?
Achia pasi.
Kupokezana.
Mimi nimeanzisha. Wachukua chorus. Cheza leo.
Bana piga beti wa mwisho.
Wewe piga pesa.
Wala.
Wewe chuma piga pesa yangu.
Bila piga pesa ya mwisho.
Good morning. Habari za asubuhi.